Katika msalaba tunaokolewa kama tulivyoimba. Masomo yetu ya leo yanatupa picha halisi juu ya msalaba na umuhimu wake kwetu sisi sote, na hasa kwa wale walio na jicho la imani. Katika somo la kwanza tunaona Waisraeli wale walioumwa na nyoka wanaponywa kwa kumtazama nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti. Lakini katika somo la pili na Injili tumeelezwa pia Yesu aliinuliwa na kufa kifo cha msalaba ili yule amwaminie asihukumiwe, lakini asiyemwamini anakuwa amekwisha hukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu zangu, Waisraeli waliponywa si kwa sababu ya kumtazama tu yule nyoka wa shaba, bali imani yao ndiyo iliyowaponya. Kumbe leo Yesu anatueleza kuwa si kwa msalaba pekee tunakombolewa, bali kwa imani juu ya jina lake ambalo tumesikia katika somo la pili ni jina lipitalo kila jina. Mara nyingi watu wanasema Wakatoliki wanaabudu msalaba, lakini hawaelewi maana kamili au maana ya kina ya kuabudu msalaba, kwa sababu kwetu sisi kuabudu msalaba ni tendo la kutukuza ambalo linaweza kufanyika kwa kitu au mtu yeyote. Hivyo Wakatoliki wanatambua na tunapaswa kujua siku ya Ijumaa Kuu hatuabudu msalaba, bali tunaabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, yaani Yesu Kristo mwenyewe. Nakumbuka wakati wa Ijumaa Kuu padre akifunua msalaba anaimba hivi: huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Naitikaje? Njooni, njooni, njooni. Kwa hiyo umesikia, ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, ndio mti wa msalaba. Kwa maana hiyo basi, tunachokiabudu sisi Wakatoliki sio mti wa msalaba wala sanamu ile iliyotundikwa juu ya ule msalaba, bali tunaabudu wokovu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, Mungu Mwana, aliyotuletea kwa sababu ya upendo wake. Kama tulivyoimba wimbo wa mwanzo, tunaona fahari juu ya msalaba. Yatupasa kujivunia msalaba ambao ni ishara ya Kristo mshindi. Tumwombe Mungu atujalie nguvu na ujasiri wa kumuungama, kumshuhudia na kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteswa na kufa msalabani ili kuukomboa ulimwengu. Leo tunasherehekea fumbo la msalaba, taji la Kristo si kitu cha aibu. Amevikwa kwa kujitolea kwake, na sasa anatupa nguvu na matumaini katika dunia yenye giza. Yesu alitoa maisha yake msalabani na hapo akakomboa ubinadamu. Na kwa njia hii hamna tena alama ya mateso na aibu, bali ukombozi.
Msalaba ni njia ya kwenda kwenye utukufu. Kwa hiyo kama ni njia ya kwenda kwenye utukufu, mfuasi wa Kristo anapaswa kuupokea na kuupokea kama Yesu alivyosema, anayetaka kuwa mfuasi wangu ajitwike msalaba wake na anifuate. Mtakatifu Paulo anasema tunamhubiri Yesu msulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao waamini nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo msalaba unaendelea kutufundisha sisi kwamba hakuna mapendo kamili yasiyokuwa na mateso na matumaini ya uzima wa milele. Wakristo wanaitwa kubeba vyema misalaba ya maisha yao na kumfuata Kristo Yesu kwa uaminifu na kwa moyo mkuu. Katika maisha hakuna mtu hata mmoja ambaye hapitii changamoto, na changamoto hizi tuziite ni msalaba. Kila mtu ana msalaba wake. Jifikirie ni namna gani ninabeba msalaba huu kwa kuona msalaba wa Kristo, kwa sababu upendo wa Kristo Yesu ni ushuhuda wa sadaka iliyomwezesha kuyamimina maisha yake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Ni upendo unaoambatana katika huduma makini kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kristo Yesu ni mfano na kielelezo cha huduma hii aliyoifanya siku ile iliyotangulia kuteswa kwake. Kristo Yesu Bwana na Mwalimu akathubutu kufanya kazi ya mtumwa kwa kuwaosha miguu wafuasi wake. Huu ni mwaliko kwetu sisi sote katika kuyatakatifuza malimwengu kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko, tukibeba misalaba yetu, misalaba ya aina mbalimbali, ya magonjwa, ya udhalimu, ya ukosefu wa haki, ya umaskini na kushindwa. Msalaba uwe kwetu sala yetu kama ilivyokuwa sala ya Yesu Kristo. Hivyo msalaba uwe kwetu chemchemi ya utakaso wa maisha na nguvu katika roho. Kubeba msalaba wetu kila siku na shida, tunajifunza kutoka kwake ule uwezo wa kuelewa na kukubali mapenzi ya Mungu. Hivyo tunapopitia changamoto za maisha, tupokee changamoto hizo kwa kukubali mapenzi ya Mungu, kwa sababu msalaba ni nguvu ya Mungu inayookoa. Msalaba ni nguvu inayotuvuta kwa Kristo. Msalaba ni shule ya matumaini. Msalaba ni sehemu ya kitulizo na sehemu salama. Hivyo tusisite kuendea msalaba tunapokuwa na shida na matatizo mbalimbali, hata tunapokuwa na furaha, tuendee msalaba. Katika safari ya kufuata Kristo, kila mmoja abebe msalaba wake, na hivyo magumu yote tuliyonayo na shida zote na changamoto zote tulizo nazo za maisha yakiwa ni msalaba, tusisite kumfuata Kristo, tukikumbuka kwamba Mungu hamjaribu mtu kukipita uwezo wake. Kama Yesu alivyotii hadi kufa, vivyo hivyo tunaitwa kuvumilia majaribu kwa imani, tukijua kwamba mateso ni sehemu ya kutufanya wafuasi wa Kristo. Yesu mwenyewe alijifunza kutii kwa mambo hayo Changamoto hizo alizozipata mpaka kifo cha msalabani, ambacho kilidhaniwa na wale waliomsulubisha kwamba ni kifo cha aibu, lakini kilikuwa kifo cha ushindi, ikimaanisha kuwa kwa njia ya mateso utiifu wetu na imani yetu hupimwa na kukamilishwa. Mfano halisi wa kisasa ni pale waumini wanaposimama kwa uaminifu katika mazingira ya kazi yenye rushwa au wanapokataa kushiriki katika maamuzi ya kidhalimu, hata kama itawagharimu nafasi, heshima au usalama wao. Katika hali hizi wanashiriki mateso ya Kristo kwa matumaini ya kwamba Mungu anatumia kila changamoto kuwafanya kuwa vyombo vya utukufu wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika jubilei hii ya matumaini, tumaini linaloonyeshwa kwa macho na sio hisia, bali ushuhuda wa msalaba. Tuonyeshe upendo ule aliyouonyesha wa kujitoa sadaka mpaka kifo cha msalaba. Yesu atuangaze,